Kuna kwamba leo ni siku ya kina mama duniani huku hafla mbalimbali zikiandaliwa kusherehekea.
Na hapa Nairobi baadhi ya makanisa yaliandaa maombi maalum huku kina mama katika kaunti ya Laikipia wakihimizwa kuhudhuria kliniki za kuchunguza ugonjwa wa saratani kama njia mojawapo ya kuzuia maradhi hayo.
Na Mgatete Njoroge na taarifa hii.
Ni katika eneo la Nturukuma, eneo bunge la Laikipia Mashariki, ambako viongozi na mamia ya wenyeji walijitokeza kupata huduma za bure za kuchunguzwa ugonjwa wa saratani.
Usikie huyu anaitwa Waiguru, huyu unasema umsikie.
Hafla hiyo iliyoandaliwa na kaunti ya Laikipia kwa ushirikiano na mradi wa Beyond Zero ulilenga kina mama ambao wamekuwa wakiathirika pakubwa na saratani ya mlango wa uzazi na matiti.
Katika hii program ambayo tumefanya in the last 2-3 months tumeweza kupata kesi 24 wameweza kwenda katika referral hospital zetu za Nyahururu na Nanyuki na wanahudumiwa.
Washikadau wote, viongozi wote, ni jambo la busara kuweza kuangalia afya ya kina mama.
Wakati wa hafla hiyo, wanaume walihimizwa kuwasaidia wanawake wanaougua na kuhakikisha wanapata huduma wanazohitaji. Kwingineko katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, ibada maalum ya kuwakumbuka wanawake ilifanyika katika kanisa la AIC. Ibada hiyo iliyohudhuriwa na gavana wa Machakos Alfred Mutua iliwiana na kongamano la kila mwaka la maombi ya wanawake katika kanisa hilo.
Ukihudumia kina mama na hali ya maisha ya nyumbani, maisha yanakuwa mazuri katika nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya iko mahali imefika kwa sababu ya kina mama.
Ibada hiyo pia ilihudhuriwa na askofu wa kanisa la AIC Silas Yego. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.